Kaka, nikupatie maji ya kunywa.
Aujourd'hui,
Nipo nipeko maji.
Aujourd'hui aussi, C'est un autre jour.
Wewe. Tuheshimiane tafadhali. Mimi siongei na wewe, naongea na baba yako hapa. Siongei na wewe.
Nipe tu maji peke yake. Maji
Kanalia. Kaka. Katoto kanalia kanataka maji.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe ni wa wapi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka. Mbona mimi hujanipa chakula leo?
Mbona nilikwisha kuambia kitambo. Bora tu haufanyi kazi, hauwezi kula kwa hii nyumba. Na hivi venye tunafanya leo, kesho na hata kesho kutwa pia tutafanya hivi. Mwanangu wewe kula chakula bwana. Kula chakula, mtu asikusumbue yani. Mtu kama hafanyi kazi hapaswi kula kabisa.
Eh? Nilikuwa nishaamua nitafanya kazi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hata ujaribu mara mia ngapi huwezi faulu.
Kaka yangu, hivi kweli ndio umeamua kunifanyia mimi?
Bora tu niko hapa, huwezi faulu kabisa.
Hey, mimi nitakufa njaa humu leo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Chakula chenyewe kitamu hiki.
Kaka, mbona huyu mwanao ako hivi lakini? Mimi nashindwa kuelewa kwa nini mbona ako hivi.
Huyo sasa ndio mwanangu. Yaani ukicheza atakupiga vibao, atakupiga vibao kweli kweli yani.
Lakini kaka, si huyu mtoto mdogo anafaa heshimu watu wazima.
Kwa hiyo amebadilika eh? Huyo sasa ndiye damu yangu. Wewe sijui utoka wapi wewe. Nashuku kabisa huwezi kuwa ndugu yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Samahani. Nipatie hata kidogo.
Nakupiga tu makofi.
Wewe utanipiga mimi?
Kulengalenga.
Utanipiga kibongo eh?
Nakudongonde.
Wewe utanipiga mimi kibongo eh?
Takulongonde.
Ah.
No, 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 no.
Yaani sasa nyinyi mnaamua kuninyima chakula, mnaamua kunichezea venye tu mnataka nyinyi.
Utafanya kazi?
Kaka, nikupatie maji ya kunywa.
Aujourd'hui,
Nipo nipeko maji.
Aujourd'hui aussi, C'est un autre jour.
Wewe. Tuheshimiane tafadhali. Mimi siongei na wewe, naongea na baba yako hapa. Siongei na wewe.
Nipe tu maji peke yake. Maji ni
Kanalia. Kaka. Katoto kanalia kanataka maji.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe ni wa wapi?
Ndio hii. Shika.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Subiri kwanza. Hivi karibuni kuna challenge inakuja kwa ajili yako.
Ah. Kwa hiyo umenitafutia mimi challenge.
Na ukiifaulu na kuapia utakula chakula bure na uweze fanya kazi yoyote.
Nikishinda siwezi toka hapa kabisa.
Mimi ndio nimekuambia hiyo.
Nitakula bure. Kila kitu nitakula bure mimi.
Utakula chakula bure na hautafanya kazi yeyote.
Yeah. He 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 he. He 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 he. He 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 he.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hadi sasa nyinyi mnaamua kuninyima chakula, mnaamua kunichezea venye tu mnataka nyinyi.
Una hakika kabisa nikikupa utafanya kazi? Haya, shika.
Eh? Yaani cha leo nikikula hivi hamtaniona tena.
Kwa hiyo hiyo ndio mpango yako, si ndio? Afadhali nimetangulia kujua. Hakuna mtu kula hapa chakula na kutoroka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka, Kaka sio hivyo. Mimi nimekuwa naongea tu kwa niaba yangu bwana. Mimi sijakuwa naongea vibaya.
Chakula chenyewe kitamu hiki. Yaani ungekuwa mtu mzuri ungeonja uone jinsi kinavyovutia. Ha.
Kaka, unajua nini? Hicho chakula niliweka sumu.
Unaniambia mimi hivyo? Mimi unaniambia hivyo?
Hey.
Tuendelee.
Kaka, mimi nimechoka.
Ah, umechoka eti eh? Nani alichukua pesa zangu?
Kaka, ndio pesa mimi ndio nilichukua.
Ah. Kumbe
Kaka, si ni wewe mwenyewe ulininyima chakula siku mbili. Mimi nikaona tu nichukue pesa niende ninunue chakula nie. Niliona kama takufa njaa mimi. Mimi ningekufa njaa unge.
Sasa wewe nilikuonya nikakupa muda wa siku 3. Nikakwambia vizuri hautakula wala kunywa maji.
Umeiba pesa zangu, umeenda umejinufaisha kule. Sasa wewe leo hii ndio adhabu ambayo nimekupa. Nataka uchukue huo uzi uingize kwa hiyo shimo, tumbukize kwa hiyo shimo, na ukifaulu hapo namalizana na wewe, sitakudai chochote. Haya, mtihani uanze sasa. Tuendelee.
Kaka, mimi nimechoka.
Ah, umechoka eti eh? Nani alichukua pesa zangu?
Kaka, ndio pesa mimi ndio nilichukua.
Ah. Kumbe
Kaka, si ni wewe mwenyewe ulininyima chakula siku mbili. Mimi nikaona tu nichukue pesa niende ninunue chakula nie. Niliona kama takufa njaa mimi. Mimi ningekufa njaa ungetoa wapi kaka mwingine?
Tuendelee.
Sawa, sawa. Sasa subiri mimi nikuonyeshe, mimi ni shujaa. Yaani hakuna kitu ambacho utaniambia wewe. Aka tu.
Si ni kitu rahisi tu. Mimi nadhani kitu ngumu. Hicho ni kitu ambacho wewe unaweza fanyia sekundi 2 ukuwa ushamaliza.
Wewe tulia, subiri, subiri nikuonyeshe.
Hebu harakisha bwana.
Eti unaniambia subiri nikuonyeshe.
No, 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 no.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ujue nimeacha kazi zangu kule kazini, nimekuja kusimamia hapo ufanye mtihani mdogo sana huo.
Kaka usijali, hii kitu naiweka yaani kiweka tu hakuna mambo na kubishana. Hakuna mambo na kubishana.
Sasa harakisha.
Hiyo pesa kidogo sana. Subiri nikuonyeshe.
No, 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 no.
Huh? Lakini hata hivyo kaka, yaani shilingi 200 tu inafanya unipatie kitu ngumu kama hii. Singenipea hata kazi nyingine nifanye. Sasa hii jamani kaka tu wewe huwezi.
Aha. Kwa hiyo umeshindwa eh?
Eh?
Hicho ni kitu kidogo. Hebu leta hapa nikuonyeshe.
Shika.
Ndiyo, leta nikuonyeshe. Acha subiri kwanza nikuonyeshe. Hiki kitu huwa kinachukuliwa hivi. Unaweka mate kisha rahisi tu hivyo.
Kaka una mazinga umbwe.
Hivyo tu.
Kaka una mazinga umbwe. Sasa mbona unaweka tu hivyo haraka?
Mimi nataka tu ufanye hivyo. Na ukishamalizana nayo na kuachia kila kitu. Ile 200 sikudai, Na hata kwanza nitakuwa nakupatia chakula sasa. Sio 200 tu, na kuongezea chakula.
Kaka, nakuahidi hiyo kitu ni kidogo.
Ndio, harakisha.
Hebu nipe.
Chukua. Kazi kwako.
No, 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 no.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka, nipe kazi nyingine.
Sioni kazi nyingine ambayo naweza kupatia. Labda uchague kutumbukiza huo uzi kwa hiyo sindano au utoke hapa uende.
Samahani kaka.
Mambo ni mawili. Chagua moja.
Hapana. Mimi nitaifanya tu hii.
Kuweka uzi, si ndio? Haya, twende kazi.
Sawa.
Unajua kuna kitu moja hatuelewani. Kwanza nimechelewa sana. Kazi yangu nahitaji kwenda, nishachelewa sana. Sasa kwa hivyo harakisha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka nitakuwa.
JB. Samahani sana kwa kilichotokea, kwa sababu sikukusudia kabisa kufanya kitu kama hilo. Ila nilikuwa nimekuitisha challenge na kuna mtu nilikuwa nimemuita kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo nimeamua kuifutilia mbali. Na nikaona kwa nini wewe usinipe mimi challenge?
Kaka, mimi nina maswali.
Kwa hivyo mimi nataka wewe unipatie challenge. Yaani tugeuze, badala yako wewe mimi nikupe challenge, wewe ndio unipe mimi challenge. Au unaonaje?
Kaka, mimi nilijua tu vizuri kama ungekubali kabisa mimi nishinde. Lakini ni afadhali umekubali challenge yangu. Mimi nina maswali. Na ukinijibu vizuri, mimi nitakubali kuondoka. Sitakataa kabisa kuondoka, mimi nitakubali kuondoka. Lakini naomba nikuulize maswali, na maswali zaidi ya matano hapo. Na ukinijibu mimi nitaondoka.
Hiyo ndiyo sababu nimefanya haya yote. Sitaki utoke hapa. Nataka tuendelee kuishi hapa. Naona ukiendelea kuishi hapa utakuwa na akili nzuri.
Kaka, una uhakika kabisa utanijibu vizuri?
Yalete hayo maswali. Mimi sitishiki wala chochote. Kwani wewe umesahau mimi nimesoma mpaka ng'ambo? Nimesoma kiasi gani? Yaani nimesoma masomo ya aina gani?
Haijalishi umesoma kiwango gani au kiasi gani, utanijibu vizuri maswali yangu.
Yaani hakuna swali lolote ambalo litanipita mimi.
Sawa kaka.
Twende kazi.
Sawa. Sasa sikiza vizuri maswali.
Mimi. Wacha tu sasa tuseme kwa mfano ni wewe. Unataka kuchukua ndovu uiweke ndani ya friji. Utafanyaje?
Swali lenyewe gumu hilo. Ila kulingana na ukubwa wa ndovu, sioni kama anaweza ingia ndani ya friji.
Kaka, tulia pole pole, tuliza pressure, alafu nijibu vizuri. Unataka kuweka ndovu ndani ya friji, utafanyaje?
Ndovu ni kuu, ndovu ni kubwa. Kwa hivyo hakuna uwezekano wote ambao ndovu anaweza ingia ndani ya friji. Na kuhakikishia hakuna ndovu yeyote ambaye anaweza ingia ndani ya friji.
Na nilijua tu huwezi nijibu swali rahisi kama hilo.
Hebu nipe jibu basi.
Yaani ni rahisi tu. Unaenda, unafungua friji, alafu unaweka ndani ndovu na unafunga.
Kwa hivyo kuna uwezekano eh?
Kwa hiyo uliona kama ni rahisi.
Sawa. Leta swali lingine.
Sawa. Sawa. Swali la pili. Ukitaka kuweka punda ndani ya friji, utafanyaje?
Mbona hiyo pia ikaonekana kuwa rahisi? Yaani imekuwa tu kama vile ya kwanza ile. Yaani ni unachukua yule, yani unafungua friji, unachukua yule punda, unamweka ndani. Kisha unafunga.
Kaka, mbona kama unanikopi wewe? Si utumie jibu lako tofauti? Hapana. Hiyo sio jibu hata.
Sasa nimefeli kivipi? Kati wewe mwenyewe ndio ulisema hilo hilo likiwa la kwanza.
Ukitaka kuweka punda ndani ya friji, kwanza unafungua, alafu unatoa yule ndovu uliyeweka ndani ya friji, unamweka kando, alafu unaweka punda ndani ya friji. Kaka, si unaona kama mimi ni hatari eh?
Ama kweli naona unaendelea kuwa na akili za kipumbavu, ila tuendelee.
Kaka. Hivi ndovu ana birthday yake, yani anasherehekea siku yake ya kuzaliwa pale msituni. Na amewaita wanyama wote. Unaona kama mnyama yupi atakuwepo?
Ndovu. Unamaanisha ndovu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Alafu
mnyama yupi atakuwepo?
Hapana. Sioni mnyama yeyote anaweza kuwa hapo. Kwa sababu ukiangalia vizuri, kama wanyama wote watakusanyika pale, kisha simba pia awe kati yao, na simba ni mkali, hakuna mnyama yeyote ambaye atasimama karibu na simba, hata yule ndovu mwenyewe atakimbia.
Kaka, hapa hunielewi, lakini subiri kwanza. Wanyama wote watakuwepo. Ndiyo kaka, wanyama wote watakuwepo, lakini ni mnyama yupi hatakuwepo?
Mnyama yupi sasa? Sasa kama wanyama wote wako hapo, na mnyama mgani atakosa? Labda awe simba, kwa sababu simba ndiye anaweza tishia wenzake.
Kaka, kwani umesahau kama uliweka punda ndani ya friji?
Yaani wewe una akili nyingi za kunipumbaza mimi namna hiyo.
Hapo sasa. Nilijua tu kama huwezi pata. Punda yupo ndani ya friji, kwa hivyo hata kuwepo kwenye ile sherehe.
Ama kweli nimesahau punda ndani ya friji. Hebu ngoja kwanza, na kazi nyingi ya kufanya bwana.
Kaka, subiri kwanza. Bado hujamaliza maswali yangu.
Bado una swali, na isiyo swali ya kipumbavu kama hiyo bwana. Hiyo sio maswali bwana. So, uliza maswali ambayo yamefunzwa shule, maswali ambayo yamefunzwa shule.
Kaka, bado sijamaliza, ni bado nina swali nyingine. Ndiyo, nina swali nyingine. Kaka, Kama nilivyokuambia, mi bado sijamaliza maswali yangu, bado nina swali. Kwa mfano, kunayo sehemu ambayo unataka kwenda, alafu ukapata kuna bahari kubwa, lakini kuna uwezo wa kuvuka. Lakini sasa cha ajabu ni kuwa huo mto una mamba na wewe unataka kuvuka, utafanyaje?
Sasa ikatokea mimi naelekea safari, alafu nipite mahali kuna bahari, yani mto ambao naweza kuvuka, na ndani yake kuna mamba. Mbona huo mto huwezi vukwa? Kwa sababu muda wote sisi wote tunajua kwamba mamba akiwa ndani ya mto hakuna namna yoyote ambayo unaweza pita kwa ule mto.
Ah, kaka, sasa mbona kama unafeli?
Hebu acha ujinga bwana. Utapitaje kwa mto ambao mamba apo, yani mamba yupo ndani? Unawezaje kupita ndani ya mto ambayo mamba yupo ndani? Si atakutafuna wewe vibaya sana wewe.
Hapana, hiyo sio jibu.
Sasa utavuka namna gani? Kwa sababu hata ukitumia meli yule mamba anaweza jaribu juu chini mpaka aiangushe.
Mi niruhusu nikwambie jibu, na nikisha kuambia hili jibu, kumbuka umefeli maswali yote yangu yani.
Hilo pia nimenoa. Hebu nipe jibu basi.
Sawa.
Ehe. Sasa wewe utafanyaje?
Kaka, kwani umesahau kama yule ndovu bado ana sherehe yake anasherehekea? Ah. Yaani ninachojaribu kumaanisha ni kuwa wale mamba wote wapo pale kwenye sherehe ya ndovu wanasherehekea, kwa hivyo mtu hauna mamba yeyote.
Hebu njoo kidogo.
Eh?
Kuna kitu nahitaji kukuambia. Unasumbua nani wewe? Unaniuliza maswali gani ya ujinga kama hayo? Maswali ya kipumbavu kama hayo. Unawezaje kuniuliza mimi maswali ya kipumbavu kama hayo? Yaani mimi nimekuitisha wewe unipatie challenge, hiyo ndio challenge unanipatia mimi?
Hii inakutumbukiza mapuani yani. Ndani ya mapua. Acha nione itafika wapi. Itafika hapa. Ashu!
Wewe unanishtue mimi? JB, hiyo challenge yako ya kwanza ni noma sana. Ila hii ni ya pili sasa.
Kaka, afadhali ya kwanza tumemaliza. Japokuwa umenipiga kibao lakini ni sawa tu. Mimi najua mwenyewe venye nitakavyolipisha hiyo kibao yani.
Nataka uniambie kitu ambacho kinakuudhi sana na hii serikali yetu ya Kenya.
Hey, Serikali ya Kenya?
Ndiyo, serikali yetu ya Kenya hii.
Hatuwezi kuishi bila power. Huh? Haki yetu. Haki yetu, haki yangu mimi. Haki yangu. Haki. Ah.
Hicho ni nini unajaribu kufanya? Mbona kama sikuelewi?
Kaka tulia, najaribu kutafuta laini bwana, tulia na kupanga yani.
Sasa ni mita gani unajaribu kutafuta?
Kaka, pale pa kupandisha mafuta hapo.
Hebu ngoja kwanza, tusipotezanie muda yani. Hebu nieleze kitu ambacho nimekuuliza ni kipi, kitu gani kinakuudhi na hii serikali yetu ya Kenya?
Hapo kwa kupandisha mafuta.
Sasa we mwenyewe hauna gari, hauna hata pikipiki, hauna hata kitu chochote ambacho kinatumia petroli. Wewe unadhurika nini na petroli wewe? Petroli inakudhuru aje wewe kimaisha yani?
Kaka, unajua Kipindi serikali ya saa iko hivi, yaani inafanya kila kitu kutuumiza sisi, haswa mimi mwenyewe, mimi inafanya kila kitu kuniumiza mimi.
Hebu subiri kwanza.
Kaka, ujue mafuta ikipanda mimi naumia. Kwa mfano mimi ni msanii kaka, yaani ujue ule wimbo wangu ambao niliimba Paola Paola
Paola, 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 Paola. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe.
Kaka, si unaona ulivyo mzuri huo?
Hebu subiri kwanza. Huo wimbo ni wimbo mzuri sana. Sijawahi jua kama wewe ni msanii.
Kaka, hiyo swali wewe unauliza namna gani? Mimi mwenyewe msanii.
Hebu niambie kwanza maana yake. Yaani kitu kipi, yani kitu gani kilikufanya mpaka ukaimba wimbo kama huu?
Kaka, tusifikie hapo. Mungu mwenyewe ndiye anajua hayo.
Sawa, sasa usanii na petroli zinashikania wapi?
Ujue sasa mafuta ikipanda wanatunyanyasa ile siku ya madaraka. Maana madaraka ikifika wana BPMC wanakuja. Wakikuja wanatafuta wasanii ambao wanajua kuimba, wanaenda kuperform kule live. Lakini kipindi kile wanafika kule, hata mimi wakati mmoja nilienda nikaperform, lakini ilipofikia siku ya madaraka, wakati waliita wasanii, mimi sikuwepo, kwa sababu sisi wasanii ambao tuko chini hatuonekani. Sasa kaka, wakakuja wakachagua wale wasanii wakubwa wakubwa ambao wamejulikana, lakini wale ambao wanataka kujulikana kama mimi hatuchaguliwi. Sasa wakipandisha mafuta wanatuua na sisi wasanii wadogo.
Umetoka kwa petroli, umeenda kwa madaraka, nini kingine?
Kaka, mafuta alafu na madaraka.
Allah! Allah!
Kaka, kuna kitu wewe unielewi. Yaani kile kitu najaribu kufanya ninakuomba msaada, yani unilipie ada niende nitoe wimbo ingine bana. Kaka, hicho tu ndio kitu ambacho kinanikera. Yaani kinanipandisha pressure. Kinipandisha pressure, najikuta niko pale kwa ndege. Naenda kwa ndege. Kaka, unalala yani? Eh? He, naenda kwa ndege naiendesha. Kaka, nimemaliza. Sasa watu kama hao kweli. Hivi wewe ulikuwa unasoma au unafanya tu usingizi darasani? Yaani wenzako wanasoma, wewe unafanya mzaa darasani, unalala, unaota. Hivi ndivyo unavyong'orota tu kila wakati yani. Yaani mtu wa watoto wake, yaani baba wa watoto mwenyewe akiunguruma unadhani ndege inapita juu hewani.
You think say they wise?
Sasa wewe, nitakufanyia nini? Unipiga kibao sijui nilipize. Hii inakutumbukiza mapuani yani. Ndani ya mapua. Acha nione itafika wapi. Itafika hapa. Ashu! Wewe unanishtua mimi? Unanishtua mimi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
No, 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 no.
Kaka, alafu mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga kando na kuwa kaka, sio kwamba mimi sina gari. Mimi na gari tena ya miguu miwili, ndizo hizi hapa. Alafu gari yenyewe ndio hii sasa. Yaani nikiamua kutoka, yaani huwezi nipata. Sasa wakipandisha mafuta wananiumiza pia mimi. Yaani wananiumiza pia mimi. Kila kitu kitapanda, chakula kitapanda. Kaka, nikuulize, ni mimi nanuanga chakula ama wewe?
No, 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 no.
Kaka, sijauliza kwa ubaya, acha kuniangalia hivyo basi. Lakini hivyo hivyo tu kama nilivyokuwa nakuambia, nitakuwa nikienda kununua chakula soko napata kimepanda, itabidi unanipea pesa zingine nyingi zaidi kupita hizo. Yaani kwa wewe huoni kabisa kama uchumi itapanda kupita hapo kaka. Sawa. JB, hii ilikuwa challenge ya pili. Sasa tupo hapa kwenye challenge ya tatu. Ujue kwenye haya maisha kila mtu ana hadithi yake nzuri yenye inaanza vizuri taratibu tena inaisha vizuri, au labda ianze vibaya kisha iishe vizuri. Hebu jaribu kunipatia hadithi yako na usijaribu kunifanya ni faint wewe, usijaribu kufanya ni zirai yani. Nipatie hadithi nyerezi, hadithi laini, hadithi ya kweli, yani hadithi yenye inapatia mtu yani uwazi wa mwili tu. Kaka, unataka hadithi yani? Unataka hadithi? Ndio, nataka hadithi nzuri. Usilete hadithi ambayo ya kutisha hapa. Kaka, mimi na hadithi nyingi, wacha nikuambie sasa. Kulikuweko wakati moja kule nyumbani, nadhani unakumbuka ile familia ilikuwa jirani yetu pale kando. Wale walipataga ajali ya pikipiki. Sasa walikuwa na mtoto. Mbona hayo yote mimi najua? Wale watu wakipata ajali kule mimi najua. Kaka, hadithi ni yangu au ni yako? Oh, sawa. Tuendelee. Samahani. Kaka, yani muda mwingine unanikera, yani unanikera. Ila ni sawa tu. Wale kama nilivyokuwa nakuambia, wale familia ambao walipata ajali hao wakaacha mtoto wao, na walikuwa na mali kweli kweli, yani walikuwa na mali nyingi sana. Kwa hivyo wakati walipata ajali wale watu wakafariki. Walifariki wakaacha mtoto wao mmoja. Kwa hivyo wale watu walijitokeza ni watu wa familia, waje waiangalie ile familia. Sasa kipindi walikuja kuiangalia ile familia yaani familia ilikuwa imebakisha mtoto mmoja. Wakati walifanya mazishi wakamaliza. Mbona kama sikuelewi? Hii hadithi yako inaenda hivi mbele afu inarudi nyuma. Hii hadithi ya aina gani? Kaka, utaacha nimalizie au utamalizia wewe? Samahani. Sasa kipindi alifanya mazishi wakamaliza, ikafikia sasa kulea yule mtoto na zile mali, wakajitokeza baba yake, yani kaka ya baba yake akajitokeza na mkewe, Wakasema wataitunza mali, watunze na mtoto. Sasa wakachukua mtoto wakaenda na yeye wakamweka kwa ndege wampeleke ng'ambo. Du, mtoto mdogo huyo akapanda ndege bana. Du, wakaenda wakakula raha. Du. JB, ujue nachukua muda wangu hapa kufanya kazi ambayo sielewi kabisa. Yaani kile kitu ambacho unaniambia sielewi. Sasa kaka, stori yangu au yako? Ah, samahani. Kaka, yani kaka, ila ni sawa tu. Sasa kipindi walimaliza hivyo, wakaamua kwenda ng'ambo. Kufika ng'ambo, wakaanza kumtesa yule mtoto kwa sababu ile mali sasa ilikuwa imeisha. Sasa kipindi walianza kumtesa yule mtoto akaanza kulala nje. Sasa kipindi walikuwa wanaendesha ile ndege, wakaendesha ndege, wakaendesha, lakini ile raha yote walikuwa wanafanya, yule mama wake wa kampo hakuwa anafurahia. Yule mama wake wa kampo alikuwa anataka tu huyu mtoto ateseke. Kwa hivyo baba alikuwa akitoka kwa boma, huyu mama anampiga viboko, anampiga viboko, hata saa zingine anamnyima chakula, hali chakula yani. Sasa ikafikia kiwango ambapo yule mtoto alifikia mwisho, akaamua kuambia baba yake ukweli. Lakini kipindi alikuwa anaenda kumwambia ukweli, kumbe yule mama alikuwa mlangoni anachungulia. Wakati mtoto alieleza akaeleza, baba akamuuliza, nani anakufanyia mambo yote? Kipindi mtoto anataka kutamka jina mama, yule mama akatokezea. Sasa mtoto akaziba mdomo. Hakutaka tena kuongea kwa sababu alihisi kama atapigwa, kwa sababu ni mama ndiye anakaa na yeye muda wote. Sasa mtoto akaona hapana, afadhali mimi niondoke niende zangu.
This man.
Yule mtoto akaanza kulala nje, akipigwa na mvua, anapigwa na baridi, akaanza kuwa ombaomba barabarani.
You think say they wise?
Sasa kipindi alikuwa ombaomba barabarani,
You are a mumu man.
akakutana na mkaka mmoja hivi, alikuwa tajiri kweli kweli, anajiweza, lakini hakuwa amebarikiwa na mtoto hata mmoja. Sasa yule tajiri akamchukua. Kipindi walienda na yeye kufika nyumbani, yule tajiri akamuua.
Yesu!
Sasa mbona unashtuka?
Sasa hiyo ni hadithi ya aina gani?
Kaka, si wewe unataka story jamani.
Yaani kwa hadithi zote umeangalia ukaona unipatie hiyo hadithi.
Sawa kaka, sawa, nimesikia.
Muone.
Lakini kaka, kama nilivyokuambia, mimi ukinilipia nitaenda kuimba nyimbo nyingine. Kaka, mbona kaa unaniangalia tu hata uongei ufanye chochote, au ule wimbo umekuchanganya? Acha nikuimbie tena. Nafunga macho natoka na machozi hadi nashindwa kujizuia, ni furaha iliyoje nimempata rafiki.
Ni rafiki wa dhati anayejua urafiki, tena najivunia furaha iloje nimepata rafiki. Ni wengi amesaidia.
JB, ujue kwa hii challenge ambayo tumefanya ni challenge moja tu ambayo nimeona ni ya maana, na ni hii ambayo tunaiongelea. Nashangaa kwa nini bado uko hapa eti una talanta nzuri kama hiyo.
Kaka,
Hebu tulia kwanza, wacha pupa nimalize kuongea.
Subiri kwanza.
Nataka kuuliza Mkenya kwa nini hakusapoti.
Kaka, subiri kwanza, kuna kitu nahitaji kuongea. Na kwa nini serikali ya Kenya haikusapoti? Sawa. Eh? Sawa, nitajirepresent mimi mwenyewe. Sawa, jieleze. Sawa kaka. Hello. Good afternoon. Naitwa Jayden Bella, Jayden Bella official. Mimi ni mwigizaji, msanii, mwimbaji, mwandishi, director na vinginevyo vingi. Tafadhali, mtu yeyote anayekutana na hii video, tafadhali nakusihi, tafadhali share ifikie watu wengi, isambaze mtandao, isambaze mtandao mpaka ifikie serikali yenyewe. Kwanza tuanze na serikali ambayo ni zero support, BPMC, Talanta Show, KBC, hao ndio serikali. Serikali ambayo inasimamia nchi ya Kenya, ambayo itasimamia kila kitu ambacho kinafanyika hapa Kenya. Content creation 0% support. Yaani 0% support. Sisi content creators wa chini, sisi tunalipa ushuru, tunapokea mshahara mara moja kwa mwaka, tunakata 17%. Hujaweka America, tax ya America, hujaweka YouTube wenyewe, advertisers wa YouTube haujaweka, wanakata hiyo pesa yote. Hiyo mshahara yenye umepewa labda 10,000 kwa mwaka, hiyo pia mnagawana katikati. Umepewa 12,000 unapata 7,000, 7,000 kwa mwaka, wakati umespend all the year full time ya kuedit, shoot, posting, bundles zote wamekata. Alafu serikali yenyewe ikitokea kitu kama BPMC, wanachukua wasanii wakubwa, wasanii ambao wamebobea, wanasanya watu wote mpaka wasanii wa chini waende waonyeshe talanta zao, lakini mkifika huko mnapata kuwa hamuko hata kwa hiyo list. Wanapata ni wasanii wakubwa peke yao ndio wanaenda kuperform. Hakuna support yeyote ambao wasanii wa chini sisi tunapata. Tukiingia KBC wanaonyesha wasanii wakubwa, hakuna interview yoyote inasemekana eti wasanii wadogo mjitokeze muonekane mahali fulani musapotiwe. Hakuna. Ikitokea kitu kama talent show ya wasanii wadogo, unapata ni wasanii wakubwa ndiye wako ndani, hao ndio wameorganize ile event. Unapata yule mtu ako na pesa ndiye ataingia hapo ndani, yaani ni mabroka peke yao, hakuna mtu yeyote ambaye anasupport. Sasa Wakenya, tafadhali naomba ukikutana na hii video share, piga share, kwa sababu nina mengi sana ya kuelezea ambayo yananikera sana ndani. Mimi mwenyewe na miaka 5 content creation, lakini bado sionekani. Kwa hivyo naombeni support yenu, sio wewe tu, sambazia mwingine pia aipate, kwa sababu sisi subscribers tunapata, lakini mwisho wa siku unapata kuwa tulikuwa na subscribers 100, ukiamka asubuhi unapata uko na 98. Wale watu wote ambao wanakusubscribe tena wanakuja wanatoa. Sasa sijui tutasapotiana kivipi? Watu wengine wanasapotiwa ni wale watu wako majuu. Yaani mtu asipotoka majuu aje akushike mkono eti kwa sababu aliomoka kitambo aje akushike mkono, hauwezi. Hauwezi, no way. Yaani hakuna venye unaweza jisupport wewe mwenyewe. Na serikali itajitokeza tu wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni, na ile siku unasema unatoka unaenda kwa mheshimiwa kuuliza, mheshimiwa atakwambia kuja kesho, kuja kesho, kuja kesho. Yaani kesho yenyewe haifiki. Yaani hakuna siku ambayo utafaidika, hakuna siku ambayo utasaidika. Kila kitu ni bure. Yaani bila connection huwezi faulu. Sijui kwa nini hamtaki kunisapoti. Nashukuru sana wachache ambao wananisapoti. Ila nashangaa hata huyu ambaye anatazama hii filamu sasa hivi, kwa nini hataki kunisapoti? Leo anaiangalia tu, hata haimalizi anaondoka. Anaiguza sekundi 30 anaondoka. Yaani hataki kuiwatch yote. Kwani mimi niko namna gani mpaka hamtaki kunisapoti mimi? Kama najituma kujituma, nimepiga series Kifo Changu season 1, season 2, Mateso, Chumba cha Siri, Siku Mbili na zinginezo kama Adhabu. Lakini bado saizi ni miaka 5 kwenye industry, lakini bado sijaomoka. Why? Yaani nashangaa, yaani najiuliza kwa nini Wakenya hamtaki kunisapoti? Mtu anisapoti kutoka England, mtu anisapoti kutoka Nigeria, South Africa, lakini hakuna audience ya Kenya. Hata Tanzania yenyewe naongea Kiswahili lakini hawanisapoti hata kidogo. Why? Eh? Na tukilinganisha serikali ya Kenya pia, tukienda kwa channel kama KBC, ni serikali ya Kenya ina view wale watu wakubwa, watu wabobevu ambao washazoea kwenye industry tayari, lakini sisi bado hatuonekani. Sisi ni wadogo, tunalipwa mshahara ambayo serikali ya Kenya inakata 17%, 17% ambayo serikali haijaweka kitu chochote cha support yeyote.
Mimi kamera yangu yenyewe nyumbani imeharibika, nang'ang'ana juu chini kuitengeneza, ila serikali inakata mshahara wote, tunagawania yani katikati kule, wenyewe wakikata, serikali ya Kenya ikija kukata, wote tunagawania katikati. Unapata kuwa napata mshahara mara moja kwa mwaka. Sasa nashangaa hii kamera yangu nitaitengeneza namna gani? Kama nyinyi wa Kenya hamwezi ni support nifike mahali ambapo ndajishikilia mimi mwenyewe. Kwa sababu ukilinganisha saizi kujoin kwenye lebo utaanza namna gani? Wakati kazi isiposhika vizuri, ujulikane vizuri, utalipwa namna gani? Wakenya naomba tafadhali mnisapoti, na sio Wakenya tu, kila mtu ambaye ataipata hii video tafadhali mnisapoti. Naomba mshare hii video, muionyeshe serikali ya Kenya kuwa sisi kama content creators wa chini tunaumia. Sisi sio kama wale watu ambao tunapata mshahara kila mwezi ama baada ya miezi 5. Tunapata mshahara baada ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja ndio uone pesa ya YouTube, pesa ya content creation. Facebook yenyewe huwezi monetize hivi haraka haraka tu. Sasa tutazipata namna gani sisi kama content creators wa chini? Ikifikia siku kama kitu kama BPMC, wasanii tupo wengi, tumeimba nyimbo nyingi, lakini ukija kulinganisha, mkienda kufanya zoezi, unapata wale watu ambao wanajulikana ndio wamechukuliwa. Sisi wengine wa chini hatujachukuliwa. Why? Kwa sababu hatujulikani au namna gani? Tunalipa ushuru wa content creation ambayo serikali haijaweka kitu chochote. Sisi wenyewe tumeng'ang'ana tukulipia bundles, tumelipia, tumespend siku nzima kwenda kwenye content creation, tumenunua bundles, tumekeep time ya editing, kutengeneza zile effects zote, editing za sound zozote, lakini hakuna kitu ambacho serikali imeweka ndani yake, lakini bado wanakata ushuru wa juu kiasi hicho. Sasa mbona tusiangaliwe sisi kama content creation wa chini? Kama tunalipa ushuru, ndio pia sisi tuwekwe kwenye ile list ya wale watu ambao tunahitaji support. KBC inaonyesha wale wasanii wabobevu peke yao, akina watu wakubwa wakubwa peke yao. Sisi wapi? Tutapata wapi hii kitu yetu? Mbona Wakenya msinisapoti jamani? Naomba tu support yenu. Kila mtu ambaye ataiona hii video, tafadhali naomba tu kwa unyenyekevu, share ifikie watu wengi ili nipate support. Asanteni.
Baba nifungulie, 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 nifungulie Baba, nifungulie Baba, wingu la baraka. Baba nifungulie, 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 nifungulie Baba, nifungulie Baba, wingu la baraka. Ona mbele ya usifai, nifungulie, wananisema sema, nifungulie, nifungulie Baba, nifungulie Baba, wingu la baraka.
Yaani wewe ndio umefanya wewe. Wewe. Alafu na yule mwenzako ambaye ameenda shule. Kwa hivyo nyinyi ndio mmepanga kabisa mnimalize. Yaani mmepanga kunimaliza mimi. Mumepanga kunimaliza. Yaani kabisa mmepanga kunimaliza mimi. Mimi. Mimi.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nadhani sasa umekuwa mtu mzima sasa. Tunahitaji kuongea. Tunahitaji kuongea kama watu wazima vile. Kama watu wazima. Hebu njoo hapa.
Njoo hapa wewe. Njoo hapa. Keti hapa. Keti hapa. Yaani najaribu kupiga hesabu. Naona nitaanzia wapi kukuumiza, lakini sioni kabisa. Yaani wewe mtoto wewe. Yaani wewe ni wakufanya kabisa baba yako aninyime mimi chakula, yaani aninyime mimi chakula yani. Mimi. Wewe. Mimi. Tangia mwanzo baba yako kufaidika kwake mimi. Shule alipokuwa akienda shule, mimi nilikuwa namfulia viatu, namfulia uniform, namfulia nguo zake, yani akiacha namfulia. Siku zake za kuchunga ng'ombe na mbuzi, mimi ndiye nilikuwa nachunga. Alafu yeye anafika hapa wakati amefanikiwa, mimi ndiye anaona kabisa mimi sasa ndio sifai kula, si ndio? Yaani wewe ndio umefanya wewe. Wewe. Alafu na yule mwenzako ambaye ameenda shule. Kwa hivyo nyinyi ndio mmepanga kabisa mnimalize. Yaani mmepanga kunimaliza mimi. Mumepanga kunimaliza. Yaani kabisa mmepanga kunimaliza mimi. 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 Lakini tulia kwanza. Jua muda mwingine unakuanga rafiki yangu eh. Mimi nataka tufanye hivi, tucheze mchezo eh. Mimi najua mahali baba yako anawekaga pesa. Nataka uende uniletee pesa. Na usipoleta pesa, kile chakula chote ambacho kitakuwa kinapewa wewe, mimi ndio nitakuwa nachukua sasa. Unanisikia? Unanisikia? Kwa hivyo mimi naongea, wewe unafanya mambo yako, si ndio? Mimi naongea, wewe unafanya mambo yako. Yaani unanifanyia mimi maziara. Maziara, yani unanifanyia mimi maziara, si ndio?
Huh?
Ah. Hey. Kwa hiyo tuangaliane, eh? Tuangaliane, si ndio? Tuangaliane. Tuangaliane. Unajua ile hasira niko nayo mimi? Baba yako alininyima mimi chakula, unajua hasira niko nayo mimi? Aha. Hey. Yaani tangia uliamua kuishi kwa hii nyumba yangu kama vile wewe unataka. Yaani sijui nitakufanyia kitu gani. Lakini najaribu kujiuliza wewe yaani ulikuja kujaje mpaka ukajipata hapa? Nashindwa kuelewa. Kwa sababu hata baba mwenyewe nilimuuliza akaniambia hajawahi kutuma wewe. Alafu nyumbani wewe mwenyewe ulitoroka. Sasa sijui ulikujaje kujaje mpaka ukafika hapa. Alafu sasa wewe unamshirikisha mwanangu wewe kuniibia mimi pesa. Mimi nimekuwa nafanya mchezo tu na mtoto ule mzaa wa kawaida tu, si hata mwenyewe unajua ule mzaa wa kawaida. Mimi napenda mzaa na watoto jamani. Hebu kimya hapo.
Aujourd'hui aussi c'est un autre.
Tangia sasa unataka tuishi kama vile wewe unavyotaka kuishi. Sasa tutaendelea kuishi hivyo. Kwa sababu unataka kuwa mwizi kwa hii nyumba, unataka kuniibia kile kitu ambacho mimi natafuta, wewe unataka kula alafu unataka kuniibia. Tutaishi hivyo. Hapana. Yaani kama video ni kama drama. Mambo yote mimi nimekuwa naongea, tumekuwa tunacheza tu na mtoto bwana. Hakuna wizi ambayo mimi napangia mtoto. Sasa hata ukiona mtoto kama huyu kweli anaweza iba. Si ni hivyo ndio nataka tuishi, si ndio? Mimi napenda mzaa na watoto. Sasa mbona unafanyia hivyo? Sawa. Mimi nitakupatia hela. Nitakupatia mawe. Una hakika? Sasa ujipange. Mimi nataka urudi nyumbani. Tena nitakulipia fare. Na la sivyo nitakuitia mtu mwenye akili timamu kama yako hiyo. Yaani akili ya mtu mwenye anajielewa vizuri kama wewe. Akili timamu, yaani akili pumbavu kabisa. Wewe kuna challenge inakuja kwa ajili yako.
Kaka, mbona kama unapenda kunionea tu hivyo wewe?
Unashtuka, si ndio? Kwa hiyo umejua ni nani, si ndio? Tulia hivyo hivyo.
Hapana. Yaani kama video ni kama drama.
Eh.
Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu, hawataenda mbinguni. Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu, hawataenda mbinguni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe wimbo nani alikufunza kuimba huo wimbo?
Kaka, wewe hautaenda mbinguni kabisa. Wewe utachoma na moto. Wewe utachoma tu na moto kuanzia kwa kwanza sitakuokoa. Mimi nitakuokoa, mimi ndio nitakuwa naongeza moto, yani nitakuwa naongeza moto.
Wimbo mzuri kweli kweli.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Habari ya mchana.
Kaka, kaka. Umeleta chakula tukule.
Muda wote mimi nakuambia ni afadhali kufanya kazi, kwa sababu ukifanya kazi kukula ni bure kabisa. Yaani ukifanya kazi uko tu free, uko huru kufanya kila kitu, kukimbia chumbani kule, yaani huku na kule, yaani unakula bila wasiwasi.
Samahani kaka. Kaka, si mimi wanafanya kazi humu ndani.
Sasa sikiza nikwambie. Kuanzia leo tangia wewe ufanye kazi, mimi tu ndio natakiwa kula kwa hii nyumba, lakini sio wewe.
Kaka, mbona mimi nakumbuka wakati wa mwisho mimi nikifanya kazi ilikuwa leo asubuhi. Leo asubuhi nakumbuka niliosha vyombo, nikafagia nyumba, nikaosha ukuta.
Nasemaje? Ndiyo. Kuanzia leo hautakuwa unakula chakula. Ni mimi tu ndio nakula chakula kwa sababu ni mimi ndio ninayefanya kazi, sio wewe.
Hey. Kaka samahani, nipe tu hata kidogo hapa nionje.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kaka, wewe utaenda kwa moto au utaenda mbinguni, utachomwa, utaunguzwa, yani uishe tu kabisa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Rudia tena. Umesemaje?
Sijasema kitu kaka.
Unajua kipindi kile, kipindi mimi nilikuwa kijana mdogo, pia nilikuwa natumia huo ujuzi ili nipate chakula cha wageni. Lakini tangia nigundue unaweza fanya kazi ndiposa ule, tangia hicho kipindi sijawahi fanya upuuzi kama huo kabisa. Na bado unafanya hivyo?
Kaka, Nimeachilia tu hewa, sijafanya kitu chochote kibaya.
Ama kweli, tulia tu kwanza, nile chakula nimalize. Hayo mengine yanapita tu, yanaenda na baridi yani.
Think say you dey wise. You are a mumu man.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu, hawataenda mbinguni. Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu, hawataenda mbinguni.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe wimbo nani alikufunza kuimba huo wimbo?
Kaka, wewe hautaenda mbinguni kabisa. Wewe utachoma na moto, yani. Wewe utachoma tu na moto kuanzia kwa kwanza sitakuokoa. Mimi nitakuokoa, mimi ndio nitakuwa naongeza moto, yani nitakuwa naongeza moto.
Wimbo mzuri kweli kweli.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani huo wimbo unatakiwa utungiwe wale watu ambao hawajui kufanya kazi, ila wanajua tu kula peke yake.
Kaka, yani wewe una uhakika kabisa umeninyima mimi chakula kaka? Yaani wewe kaka yangu kabisa wewe umeninyima mimi chakula.
Yaani wewe kipindi chote unakuwaga unalalia watoto wangu vibaya sana. Yaani hawakuli vizuri, hawali vizuri, yaani hawana amani kabisa kwa sababu yako. Lakini leo ni wewe ndio utakuwa na amani kabisa. Jioni ni hivyo hivyo. Yaani hakuna chakula ambacho utapata humu ndani. Kila kitu ambacho kinapikwa humu ndani ni mimi na wanangu peke yao.
Eh? Unamaanisha hata jioni mimi sitapata chakula?
Wewe kama huwezi kutafuta kazi, shauri zako. Umeimba vizuri, shika hiyo. Muone. Unapenda vya bure eti, si ndio? Unapenda vya bure eh? Ha.
No, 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 no.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu, hawataenda mbinguni.
No, no,
Wale watu wote wachoyo wataenda jehanamu,
Hawataenda mbinguni.